Anamsumbua mwanae. Mbwa kila saa anakuja kutwa nzima inakuwaje? Yule ana akili Mwijaku. Mimi boni iya. Maisha yake yote ndio hii saa. Anapiga kelele. Hii saa kwa mtu anayojua akigugo ndani ya masaa mawili au dakika 45 ananikata mkono. Hii hapa. Kwa hiyo mimi Mwijaku uniwezi. Sasa wewe una PhD unafuta watu miguu unalamba viatu. Si unadhalilisha wasomi kila siku unapiga kelele. Una HIPD sio HD umesoma, unamlamba mtu viatu. Wewe una akili wewe. Ndio maana nakwambia maisha yako yote kwenye kiatu hapa. Hichi hapa. Njoo lambe na hichi. Hichi kama cha vunja bei utakuwa unalamba. Una akili, unadhalilisha wasomi. PhD yako na mkeo ndio unakuja kulamba watu viatu. Hao ndio gorofa limepatikana kwa kulamba watu viatu. Umekuja kuhamia miji ya watu kelele mpaka watu wanajuta. Wewe unajua alokuuzia kiwanja kama yuko jela kwa sababu yako. Wewe unajua hayo. Watu mpaka leo wanaandamana wanajuta, nani alokuleta wanaulizana. Nani alipokeaga simu yako ya kiwanja? Yuko jela mzalamu wa watu, mzee wa watu. Acha ushamba, sisi ndo watoto wa mjini. Kwenye game muda mchache kina kuchanganyeni akili. Jeshi la mtu mmoja. Sawa, mwanaharakati. 10 years. Jump jump no position. Who are you? Shamba, get out. Unashindana mimi wewe una PhD yako umekaa darasani. Unakuja kuwasumbua somi unalamba watu miguu viatu na akili wewe. Watoto wako unawafundisha nini?
Hujasoma.
Unawafundisha nini na hajasoma? Acha mambo yako wewe. Mimi ndo mtoto wa mjini, boni ya familia ya mama Kizimkazi. Sawa bwana, nina elimu dunia tu. Sijawahi kuandika wala kutia saini, saini yangu ndo gumba.
Karibu.
Wadogo zangu salama? Wazima wote? Jamani nyie chipukizi ujue vijana miaka 25 30. Kwanza nakupongezeni sana waandishi wa habari kwa ujio wenu, kwa fursa hii kubwa. Sawa? Leo utakaa niko shule hapa, kaa chini, nitaambiwa yote. Jamani nashukuru sana kwa ujio wenu na kilichotufanya mpaka tukusanyike hapa kuitambulisha kampuni yetu kubwa GNM Cargo na kutambulishwa mimi kuwa ni balozi wa hii kampuni na mengine na kadhalika yanayofuata. Cha kwanza kabisa tunaipongeza kampuni yetu kubwa kwa kudumu ndani takriban miaka 17 kwa kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Sawa, Kenya, East Africa nzima, Uganda, Ulaya, wapi wapi. Nadhani mnatambua wote. GNM Cargo inashughulika na nini? Kusafirisha mizigo. Mbali ya hapo, GNM Cargo mpaka ikaitwa GNM Cargo kwa sisi tuliokuwepo hapa na China. Sawa bwana, upendo wetu mpaka wateja wanaipenda hii kampuni. Sawa bwana, dhamira yetu ya kumthamini mteja mpaka mteja kwetu tunamuita mfalme. Akishafika kwenye kampuni yetu, sawa bwana, anapewa mahudhurio yote ya kampuni, mzigo unaagizwa vipi, sawa bwana, kama yeye atakwenda au yeye atabaki, sawa bwana, kampuni yote tunamaliza sisi. Kuna wateja wengine wanaweza wakaja kwenye kampuni wanasema mimi nataka kuagiza, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndio wanakuja kwenye kampuni yetu, sawa bwana, tunasaini nao mkataba, wanatoa dola zao pale, tunawaagizia mizigo, na mizigo ndani siku 24 tu ishafika. Na mwingine anaotaka kwenda, tuna utaratibu katika kampuni yetu GNM Cargo, tunamsafirisha wenyewe hapa kwa nauli yake kila kitu, na tukifika huko tunampokea, tunamtafutia hoteli na tunampeleka masokoni. Wapi sasa? Huko China. Yaani kule ndo tuna kampuni kubwa, jopo la watu wengi, kina dada kina kaka, wapo kwa kazi hiyo tu. Kwa mteja wetu yoyote akifika anapokelewa, anapelekwa paka hotelini, na akishafika hotelini anapelekwa kwenye masoko asubuhi, anasema yeye anachokitaka, kama kapenda kununua mbao, kununua nini, kununua penseli, kalamu. Na mbali ya hapo, GNM Cargo tuna vitu vingi tunavifanya kwa kumthamini mteja. Tuna mizigo aina mbali tunabeba, kuna ile ya kupeki, kuna ile ya cargo mikubwa. Kuna mwingine anaweza akafunga container zima peke yake, kuna mwingine anaweza akachukua vifurushi furushi, tunakusanya vyote tunabeba. Mteja kwetu ni mfalme, hatubagui mzigo wowote GNM Cargo, hata iwe penseli tutakufikishia paka ulipo. Sawa. Na mengine zaidi, ukishafika Tanzania tunakushushia mzigo wako, tunakusikiza mteja unatakaje. Tuna magari yetu, sawa, ndio kama delivered yapo kama 300, tunakupelekea mzigo mteja paka dukani kwako. Na mbali ya hapo bado tena tuna ofa nyingine, mteja tunakuthamini, tunakutangazia duka lako. Baada ya kupanga mizigo yako umemaliza, tunawatambulisha watu kama ni mteja wetu wa GNM Cargo na mzigo ulikuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Ndio maana GNM Cargo. Na mbali ya hapo bado kuna wateja wengine wanaweza kukwambia, bwana, nataka tukifika kule China, wewe hapo, wewe mwenye kampuni kama wewe ndio kanitafutie mizigo. Hivi sio mnanielewa? Basi atatoka staff wetu yoyote wa kampuni ambayo yuko kule China, ataenda kuangalia vitu anavyovitaka mteja.
Na mteja hapo si kama yuko kule kule China, yuko huku Tanzania, wanaelewana na simu. Bwana, nishaingia dukani, piga WhatsApp call, unataka nini? Au kama unaweza Kichina kama Dotto Magari, ongea na Mchina huyu. Ndio GNM Cargo ilivyo, ujue inavyomthamini mteja. Yaani wewe uko nyumbani kwenu huku kama Buguruni Tandale, kazi yako wewe ushatoa hela yako, ushapiga simu, asubuhi mteja wetu, mfanyakazi wetu anaenda, staff wetu akishafika dukani anakupigia. Haya, chagua. Kama kamera hii inafaa kuwa mwandishi wa habari, kama nini, kama nini, mtu unamuona vizuri kichogo chake inafaa hiyo. Anachukua pale analipa, huku ukiwa unaona live. Ndio GNM Cargo. Na ndio maana GNM Cargo inapendwa na watu wote ulimwenguni. Ndani ya nchi na ndani ya nchi.
Ndani na nje ya nchi.
Ndani ya nje ya nchi. Sasa wasomi ndo wanarekebisha. Eti Mr. Kanumba.
Naam.
Hebu ongea basi neno mali matatu. Wewe unajua ndio kila kitu GNM Cargo. Jabali la bali, unakunywa kwanza maji, unapiga sana mazoezi, unanilinda vizuri.
Wale wawili sasa hivi wako hatari.
Jamani, hii ndio GNM Cargo, kampuni pendwa, haibague chagui. Uwe mdogo unataka kufanya biashara zako za nje ya nchi, njoo kwenye kampuni yetu, tutakupokea, tutakupa maelekezo. Upaswi hata kwenda kule. Sisi wenyewe tutamaliza mahitaji yako unayotaka. Ni kukwambia tu malipo yake yako hivi, lipa kiasi hichi na mzigo wako ndani ya siku 24 unakufikia. Na ndio maana GNM Cargo inazidi kusonga mbele kwa upendo huo. Nadhani hakuna makampuni yanaweza kufanya hivyo. Wengi wanapenda makampuni watu waende, lakini kuna watu huku bado wana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo mtu anataka tu maelekezo na uaminifu. Uaminifu ndio huo GNM Cargo tuliofanya mpaka kampuni inajulikana dunia nzima. Mteja anakuwa hapa, anatoa hela zake, tunaenda kumchukulia mzigo tukiwa kama kampuni.
Na anaipokea ikiwa salama.
Sawa Doto, mimi nadhani waandishi tuwaruhusu waulize maswali.
Sawa. Iko hivi. Nadhani katika ulimwengu mzima hakunaga meli iko majini eti unanimulika na kamera uone mzigo wako. Hiyo ni uongo. Mteja tunakuhakikishia mzigo wako leo tunaupeleka bandarini, unaondoka na meli usiku, basi ni kusubiri siku 24. Nadhani dunia nzima watu ndo tuko hivyo.
Je, niongezee.
Hebu ongezea kidogo mkurugenzi.
Naomba nifafanue kidogo hii kwa upande wa operation, issue zima ya teknolojia.
Makofi jamani. Si eti mzigo uko melini kwenye maji, eti mulika kisimu chako kikidumbukia kwenye maji. Na hajiwezi. Sawa. Kwa hiyo wanakuja ofisini pale, bwana nataka niagize mzigo China. Sawa. Tunamwambia tu tunaingia kwenye internet, angalia mizigo yako unayotaka, vitu gani viko kule. Sawa, unajua dunia iko kiganjani.
Ndio.
Basi akisema hivi na bei zake zote anapewa, yeye ni kulipa hela pale.
Na hapo hapo unaposema hivyo, kwa sababu sasa hivi kuna shida sana ya watu ambao wanaagiza vitu China. Ukiona kwenye mtandao mtu anakuletea labda nani ya hizi nguo za ndani, zikija hapa ziko tofauti. Kwenye hizo changamoto nyinyi mnazikabili vipi?
Sisi tunategemea uaminifu.
Sisi tunategemea uaminifu, na inakujaje? Inategemea uliagiza kampuni gani na nani ulimkuta kwenye kampuni. Ujue kuna wengi sasa hivi wapo matapeli. Mtu tu labda alishafanyaga kazi kampuni fulani kaacha, bado ni fomu anazo, ndo wale wako kwenye online. Kwa sababu kama umefuata kampuni yangu GNM Cargo, huwezi mzigo wako ukapotea.